Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa sasa nawaletea taarifa ambazo wengi mngependa kusikia juu ya mchezaji aliyepitaga kwenye klabu ya Simba, Yanga, Saidi Ntibanzokiza. Simba walilalamika sana mashabiki wao baada ya kuondoa asisti 10 na magoli 10 kwa msimu, mtu anayechangia hizo. Kwa hiyo ni kweli hiyo inaumiza, ila kwa sasa inaonekana hata pengo la Ntibanzokiza hakuna shabiki anayeweza kumkumbuka. Vivyo hivyo kwa klabu ya Yanga baada ya kuachana naye. Sasa wakati mabosi wa Ken Gold wakipiga hesabu juu ya kumsainisha kiungo huyo ambaye alichezea Simba na Yanga kwa kipindi cha nyuma hapo, ambaye ni raia wa kutoka Burundi, Saidi Ntibanzokiza Saido, nyota huyo ameweka masharti mapya kwa uongozi wa timu hiyo ya jijini Mbeya ili aitumikie klabu hiyo kwa miezi 6. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo zinaeleza kwamba Saido anahitaji kiasi cha pesa usajili kisichopungua milioni 50 na mshahara milioni 12 kila mwezi. Ingawa viongozi bado hawajafikia makubaliano rasmi juu ya mchezaji huyo na kiasi hicho anachokitaka kutokana kwenye pesa hiyo ya usajili sio issue. Sasa inakuwa mshahara ndiyo changamoto, kwa sababu mshahara milioni 12 ni wachezaji wa Simba na Yanga wanakuta ndo wanalipwa hivyo. Sasa na wao wanaamini uongozi kwamba mchezaji huyu hajacheza mechi za kiushindani kwa muda mrefu, kwa hiyo inakuwaje tunaanza kumpa hela ndefu kama hiyo milioni 12. Sasa mazungumzo juu ya swala hilo bado yanaendelea na muda wote wanaweza wakamtambulisha kama wakifikia makutanio mazuri. Sasa chanzo hicho ambacho kiliomba kuhifadhiwa jina lake kilisema kwamba viongozi wanaamini uwezo wa mchezaji huyo kwa kushirikiana na nyota wengine ambao utaleta chachu kwa kunusuru kikosi hicho na janga la kushuka daraja. Wanapambania kuinasa saini ya Ntibanzokiza. Ikumbukwe Ken Gold bwana Morrison wamembeba. Kwa hiyo kuna wachezaji kama kina ambao walikuwaga kwenye timu club kubwa kubwa kiasi kina Yondani wapo mule. Kwa hiyo wanatafuta wachezaji wazoefu ili waweze kuwabakisha kwenye ligi na wanawapa mikataba miezi sita sita tu. Sasa je, unaona hii wanachokifanya Ken Gold kitawasaidia kwa ajili ya kubaki kwenye ligi kuu msimu huu, au wanaweza katumia hela nyingi na hasara ikawepo na still timu ikashindwa kubaki kwenye ligi ikawa ni hasara mojawapo? Walikosea nini mwanzo wa msimu? Wewe kama mdau wa soka unaona labda Ken Gold walikosea au unaona kuna kitu gani walilegalega pale na sasa hivi ndo wanahangaika kama hivi? Asante sana, endelea kutazama na kuangalia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii.